Napenda tu kueleza kwamba nimefurahi sana kuja kutembelea kituo hiki. Kinachofanyika hapa ndio ndoto ya serikali. Ahadi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anahutubia Bunge alisema tutaimarisha ubora wa elimu yetu na kuongeza ujuzi wa wahitimu katika taasisi zetu za elimu. Sasa kinachofanyika hapa kwa kweli ni kujenga mahusiano makubwa zaidi kati ya kinachofundishwa humu na kile kinachohitajika sokoni. Omar Kiure, Engineer Omar Kiure, yeye ni contractor, mkandarasi, anajua kinachohitajika wakati anafanya kazi. Kadhalika Engineer Milton Nyerere naye ni mkandarasi, anajua kinachohitajika katika maeneo ya kazi, na wanajua wanahitaji wahitimu wa namna gani. Kwa wao wenyewe ndio walitaka kujenga kituo pale Kibaha kwa fedha zao wenyewe, Watanzania hawa kwa fedha zao wenyewe, wakijulikana kama Association of Citizen Contractors Tanzania, ACCT. Walitaka kujenga kule ili waweze kuhakikisha kwamba wanawatrain watu waweze kukidhi mahitaji yao ya shughuli wanazozifanya. Lakini bahati nzuri walivyokutana na Dr. Masika, alikuwa mkuu wa chuo, akawaambia kwa nini msije kwenye majengo ya serikali ili tushirikiane. Na hilo Dr. Masika nakushukuru sana. Kwa hiyo wakaja hapa, wamekuta jengo, wamelikarabati, wameliweka vizuri, wakaanzisha mahusiano na watu wa PUM wa Netherlands kwa ajili ya kuboresha mafunzo. Nilichokiona hapa kwa kweli kwangu mimi ni inspiring. Najua kwamba sasa tunatekeleza yale malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ahadi ambazo zilitolewa na rais kwamba serikali itakuwa inafanya. Na nacho msukumo ambao tutauweka mkubwa ni kurudisha yale mahusiano na watu wa PUM ili waendelee kufanya kuleta watu wao hapa kwa ajili ya kushirikiana na wakufunzi wetu hapa, na tujitahidi kupeleka wakufunzi wetu waende wakaangalie kazi zinazofanyika kule. Nimewaomba ndugu zangu hawa, timu ya watu watatu watanisaidia kusukuma hili jambo. Itaongozwa na Dr. Masika, yeye tayari ameshastaafu, lakini mwenyekiti wa bodi wa DIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa namna fulani tuko naye, ni mstaafu wa kufanya kazi kwenye vyuo vyetu hivi vya ufundi. Lakini vile vile nimeomba ndugu yangu Engineer Omar Kiure na ndugu yangu Engineer Milton Nyerere. Na ni Nyerere kweli, sio Nyerere kabisa kabisa. Yeye yumo humo kwa kina Burito walikotokea. Kwa hiyo nimewaomba hawa watatu watakuwa facilitated. Nitamwomba mkuu wa chuo cha hapa waangalie hapa pamoja na DIT, ikibidi kwenda kwa katibu mkuu, tutengeneze mkakati, mtengeneze mkakati wa kuongeza kupanua zaidi mashirikiano haya. Hawa sasa hivi ni makontrakta wa Kitanzania, wamejitolea na wametumia zaidi ya milioni 100 hapa. Fedha 170, karibu milioni 200. Fedha zao wenyewe. Fedha zao. Yaani nirudie tena, fedha zao wamezitoa mfukoni kuja kwa ajili ya kuendeleza senta hii. Kwa hiyo nimewaomba waje hapa kwa sababu wana uchungu na hili jambo. Lakini nataka vile vile tuongeze na macontractors wengine hata ambao sio wa Tanzania. Walijaribu wakati ule haikuwezekana, lakini tutaongea na wizara nyingine zinazohusika, kwa mfano Wizara ya Ujenzi, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda. Tumeona dalili nzuri kwamba ningependa chuo kiongeze ushirikiano na industry. Na niliona haraka sana kwenye ufundi wa magari. Kwamba niliangalia magari yanayotumika hapa, nikamwambia tujenge mahusiano na kampuni kama Toyota, Nissan, Kia, Yutong na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba tunawafundisha hapa ufundi wa magari, wanafundishwa kwa namna ambayo wanaweza wakamudu magari ya kisasa. Sasa nimeambiwa kwamba kweli kulikuwa na makubaliano zamani na Toyota sana, na ningependa next time nikija nikute tayari tumerevive. Mahali ambapo tunakwama tuambiwe. Ndio maana tuna wizara, tuje tuwasaidie kulisukuma hilo, tuwafundishe vijana wetu na kupanua maeneo mengine zaidi ya mahusiano katika ujenzi wa barabara na kadhalika.
Jambo kubwa ambalo liko kwenye manufaa ya kwa sisi wakandarasi, kwanza tumeanza kupata mafundi ambao tunawaona wanakuja na viwango ambavyo viko juu zaidi, na ni mafundi ambao ni makini na ni mafundi wazuri wenye ujuzi unaotosha ambao sasa hivi wameanza kutumika kwenye makampuni mbalimbali ya wazawa. Tuna watu wengi ambao sasa hivi wanajua, wanaweza wakatoa ushahidi wa mafundi wengi ambao wameweza wakawatumia na kuona ujuzi wao, na kwa hivyo wanajua kwamba mafundi wale wamepita kwenye kituo chetu hichi hapa. Kwa hiyo ni ushahidi na ni ushuhuda wa kutosha Kwamba kituo hichi kimeanza kuonesha mafao na mazao mazuri ya watu ambao wanapita hapa ambao tunaweza tukawatumia kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa sisi wakandarasi, kwanza tumeanza kupata mafundi ambao tunawaona wanakuja na viwango ambavyo viko juu zaidi, na ni mafundi ambao ni makini na ni mafundi wazuri wenye ujuzi unaotosha ambao sasa hivi wameanza kutumika kwenye makampuni mbalimbali ya wazawa. Tuna watu wengi ambao sasa hivi wanajua, wanaweza wakatoa ushahidi wa mafundi wengi ambao wameweza wakawatumia na kuona ujuzi wao, na kwa hivyo wanajua kwamba mafundi wale wamepita kwenye kituo chetu hichi hapa. Kwa hiyo ni ushahidi na ni ushuhuda wa kutosha kwamba kituo hichi kimeanza kuonesha mafao na mazao mazuri ya watu ambao wanapita hapa ambao tunaweza tukawatumia kwenye kazi zetu za kila siku.
Katika yale malengo makuu ya kuanzisha hiki kituo ilikuwa ni kuondoa ile dhana kwamba macontractors wazalendo tunafanya kazi mbaya. Sasa sisi tulichokuwa tunafanya ni kujiangalia sisi wenyewe kwamba matatizo yetu yako wapi, ni pamoja na kujaribu kuimprove kazi zetu sisi wenyewe. Tuna improve kwa kuongeza uwezo, ujuzi wa wataalamu wetu, mafundi, ili tukienda kwenye market, ili swala kwamba kazi ni mbovu kutokana na maudhaifu yetu tuwe tumelifanyaje, tumeliondoa. Ndio nia kubwa ya kuanzisha hii. Sasa mwanzoni tulikuwa tumeplan kujenga kabisa maeneo ya Kisarawe, lakini baada ya kuongea na Dr. Masika, yeye alitupa ili eneo, kwa hiyo tukalikarabati. Gharama ilikuwa kama milioni 170 na ilituchukua muda. Tulizindua ili jengo mwaka 2018 na hapa wameshapita wanafunzi kama 305 hivi tangu kuanzishwa, na kwenye hizo skills ambazo Dr. Masika amezielezea, tiling na plumbing. Na kwa nini hizo tulianza nazo? Tulitafuta maeneo ambayo kwanza ndio korofi zaidi. Kwa hiyo tukaamua kudili na mambo ambayo ni matatizo zaidi, ambayo kwenye tiling, kwenye plumbing, kwenye plastering na maeneo mengine ya kupiga rangi kwenye mbao na vitu kama hivyo. Lakini nia yetu hasa ilikuwa sio kuishia hapo. Nia yetu hasa ni kutafuta ukiachilia mbali kuunganisha teknoloji zinazoingia na soko na mafundi wetu, ilikuwa pia kuangalia kazi ambazo zinaingia. Kwa mfano bomba la mafuta tunaliongeleaga, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mnalifahamu. Kuna skills nyingi ambazo sisi hatuna. Sasa sisi tulikuwa tunataka tuwe mbele, wakati wanaoliongelea sisi tuanze kutrain watu ambao tayari watakuwa na kwenye skills za kawaida kama welders, painters, hata operators wa mitambo mbalimbali, na turudi kwenye mambo ya occupational health and safety, mambo ya usalama kazini pamoja na afya. Kwa kifupi, malengo yetu bado hayajafikia, lakini kituo kinatakiwa kifike mahali kijitegemee chenyewe. Na hizi certification ambazo tutatoka hapa, ndio maana tumemwomba Mheshimiwa Waziri aje akitembelea hapa, zinatakiwa ziwe zinatambulika sasa huko kwenye soko la construction.